Kuna wanawake wanasumbuliwa na changamoto ya kupata maumivu makali kila anapokuwa anaenda kushiriki tendo. Anapokuwa anaingiliwa na mwanaume anapata maumivu makali, lakini hata wengine wanapata wakati wanaenda kukojoa. Lakini kuna wengine wanatoka mpaka damu kabisa. Hizi ni dalili za ugonjwa ambao unaitwa pelvic inflammatory diseases. PID hasa ambayo imesababishwa na ugonjwa wa gonorea inaweza ikamsababisha mwanamke anapata primary cervicitis. Kwa hiyo anakuwa anapata maumivu makali anapokuwa anashiriki tendo. Kwa hiyo anaweza akajikuta hata damu inatoka. Mlango wa kizazi unakuwa umeshambuliwa. Huu ugonjwa huwa hauishii hapo tu, huwa unaenda kushambulia mirija ya uzazi pamoja na mayai na unachangia kwa zaidi ya 60% mwanamke kupata utasa. Dalili zingine, mwanamke anaweza akajikuta anatoka uchafu na harufu mbaya sehemu za siri, lakini maumivu ya tumbo huwa yanatokea pia. Bila matibabu, huu ugonjwa huwa unaweza kusababisha mirija kuziba na mayai hata kutunga usaha. Sasa unatakiwa kupata tiba sahihi na haihusishi moja kati ya hizo dawa za tiba mbadala au dawa za mitishamba ambazo umekuwa ukifikiria au umeshawahi zitumia. Kuna wengine wanahangaika kwamba nimetibu tatizo haliishi. Ni kwa sababu unatumia dozi ambayo sio sahihi. Dozi unayotakiwa kutumia ni dozi ambayo inakuwa na dawa za hospitali na zinatibu. Achana na hao watu ambao wanakuwa wanashughulika na tiba mbadala wanakuambia kwamba hizi dawa haziwezi kutibu hilo tatizo. Utakuwa na dozi sahihi ya sindano, dawa za kuweka ukeni, za kupaka na za kunywa, dozi ambayo inaenda mpaka wiki 2. Ukitumia hiyo dozi, hata ukiwa na tatizo ambalo limekaa kwa muda mrefu kiasi gani, tatizo linaisha. Tuwasiliane. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.